Karibu mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini. Hii ni Madikodiko kupitia televisheni yako ya Ipe Nafsi Yako Tumaini. Madikodiko, mpango mzima ambapo tumaini letu basi tunalipata tunapokuwa tumekula, tumeipa nafsi yetu kile kitu ambacho roho inapenda. Madikodiko tunatembea sehemu mbalimbali na kukutana na mapishi ya aina mbalimbali, ikiwa basi ni namna moja tu ya mimi na wewe kuweza kujifunza na kufurahi kwa pamoja tukiwa mezani kupitia mapishi mbalimbali, mapishi ambayo yanalenga Afrika, Amerika, Asia, Ulaya na kwinginepo. Mimi naitwa Joyce Sudi na leo tuko hapa Ngomango Food Point. Ni Mwananyamala Kona, kishuka tu hapo kituoni unakutana na Ngomango Food Point. Niko na nani na wanatupikia kitu gani leo? Moja kwa moja tuweze kuwafuatilia. Hapa niko na Natasha Ngomango, yeye atatuambia hapa wanapika vyakula vya aina gani, lakini leo anatupikia nini hasa. Habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Karibu sana.
Asante. Vyakula gani ambavyo vinapatikana hapa?
Hapa tuna vyakula mbalimbali. Siku ya Ijumaa tuna biriani, tuna wali, tuna ndizi, mzuzu, koba na mshale pia.
Jumatatu,
Jumatatu vyakula vingine kasoro biriani.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Vyote vipo. Kila kitu. Kila kitu kipo.
Aha. Jumamosi na Jumapili.
Tuna makande ya njugu.
Aha.
Na pilau.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba vyakula vyote vya Afrika vinapatikana hapa.
Sawa kabisa.
Na vipi kuhusiana na vyakula, wakija wageni wengine wataka vyakula vya kwao vinapatikana pia? Mfano mtu ametoka India, ametoka Arabuni huko anataka vyakula vya kwao vinapatikana?
Kwa oda. Anatoa oda mapema tunamwandalia.
Aha. Tunataka kufahamu maandalizi hayo unafanya kwa ajili ya chakula gani?
Pilau.
Pilau. Wow. Pilau kumbe inatengenezwa na karoti, hoho, vitunguu.
Ili livutie zaidi.
Aha. Pilau hili unatupikia pilau na nini?
Pilau na nyama. Nyama kavu.
Pilau na nyama kavu.
Pilau tunapika hivyo hivyo bila nyama, nyama tunaikausha kwa pembeni.
Mpenzi mtazamaji, basi kama ambavyo umemsikia mpishi wetu anatupikia pilau na nyama kavu ambayo ameikausha pembeni. Tutapata mengi kufahamu pilau hili la aina gani ambalo lina maandalizi hapa ya karoti, hoho, vitunguu na mengi zaidi. Atatuambia hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza unafanyeje katika kuandaa ili pilau hili liweze kuvutia kama ambavyo amesema, lakini pia kuwa na harufu nzuri pamoja na ladha nzuri.
Maandalizi ni kama ifuatavyo. Tuna hoho, karoti, vitunguu na nyanya maji na viungo vya pilau.
Nyanya kiasi gani na kwa pilau kiasi gani?
Nyanya kama unaweza kuweka, inategemea na wewe mwenyewe unavyopenda. Ila kwa leo hapa naweka nyanya tatu kwa sababu mchele wenyewe sio mwingi.
Labda mfano kwa pilau kilo 1, kilo 2 unaweka nyanya ngapi?
Nyanya mbili.
Nyanya 2. Na kwa karoti, hoho, vitunguu unaweka kiasi gani?
Karoti unaweza ukaweka tatu. Wewe mwenyewe mapendekezo yako unavyoona, unavyopenda.
Nimeona hapa kuna roiko, kuna kalpoda, navyo vinatumika katika pishi letu la pilau
Hii kwa ajili ya mchuzi.
kwa ajili ya mchuzi.
Kwa ajili ya roast.
Aha. Roast ya nyama. Kwa hiyo vyenyewe havihusiani katika pilau.
Tuweke.
Aha. Nini hasa ambavyo vinahitajika katika pilau, achilia mbali na hivi ambavyo umeweka hapa? Kuna vitu vingine ambavyo utaviweka katika pilau ambayo unaenda kupika?
Mara nyingi huwa tunatumia njegere. Tunazikaanga na wali, zinaiva pamoja na wali.
Aha. Kwa hivyo hakuna viungo vya pilau ambavyo vinawekwa zaidi ya hivi.
Vipo vya unga, viungo vya pilau vyenyewe.
Kama vinakuwa vimesagwa, ambavyo vinakuwa mchanganyiko wa
Masala ya pilau. Vishasagwa tayari.
mnanunua masala ya pilau kama ilivyo. Aha. Haya, twende moja kwa moja tukaweze kujifunza mengi katika pishi hili la pilau na nyama ya kukaanga kavu pembeni.
Tayari kiasi kulingana na mchele wetu jinsi ulivyo. Nasubiri apate moto kidogo, naweka vitunguu maji. Naweka vitunguu maji kulingana na mchele ulivyo. Kuwa brown, naweka vitunguu saumu hatua moja baada ya nyingine. Humu kuna vitunguu maji na vitunguu saumu. Naweka karoti na hoho. Hatua nne tayari hapa. Huu ni mchanganyiko wa na vitunguu maji, vitunguu saumu, hoho na karoti. Tunakoroga kidogo ili ibadilike rangi, tuweke nyanya. Mchanganyiko wa tano huo. Kwa ajili ya kukaanga. Tayari kwa ajili ya kuweka mchele. Mchele wetu tayari ushaoshwa safi kabisa kwa ajili ya pilau. Awamu ya mwisho hii. Baada ya kukoroga, naweka maji. Baada ya kuchemsha, tunatumia unga.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeona hatua kwa hatua Katika upikaji wa pilau mpaka wakati huu ambapo uko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa, umefunikwa vizuri kabisa na foili. Katika hatua ya kwanza imewekwa mafuta, lakini vimewekwa vitunguu saumu, vimewekwa vitunguu maji, ikawekwa hoho pamoja na karoti, lakini pamoja na nyanya maji. Na hatua zote kwa zote, baada ya kuweka viungo hivyo, basi ikawekwa pilau masala pamoja na mchanganyiko wa viungo vya pilau ambavyo tumezoea vilivyosagwa, lakini mchanganyiko huu basi umefanya mambo yaweze kupendeza. Hapa tulipo pana harufu nzuri kabisa, kama ambavyo mpishi wetu tangu mwanzo ametuambia kwamba pilau hili la aina ya pekee na ni la tofauti kwa sababu litakuwa na harufu nzuri pamoja na kuleta ladha. Tutaona hapo mezani itakuwaje, lakini katika hatua hii nataka kufahamu umeweka foil hapo juu ya pilau na ukasema hii katika namna ya kufanya chakula kiweze kuiva vizuri haraka.
Haraka.
Na kama imekosekana hii unatumia kitu gani?
Mkaa kwa juu.
Aha. Kwa hivyo badala ya kupalilia na mkaa umeweka hiyo foil.
Kurahisisha ili uive juu na chini kwa haraka.
Hayo ndio mambo mtazamaji ya mapishi, na siku zote mchele mmoja mapishi mbalimbali, tunaenda kisasa zaidi. Sio wengine wamezoea tunapalilia, hapana, hapa hatupalilii sisi, tunafunika na foil, lakini kama imekosekana unapalilia. Tuingie katika hatua ya nyama kavu, nyama ya ng'ombe ya kukaanga, ambapo sasa hii inasindikizwa na pilau. Wengine wamekuwa wakizoea kwamba pilau unaweka nyama umo umo, unawekea nani michuzi yake, kumbe si lazima, haifai.
Hilo la kizamani, si tunapika la kisasa.
Aha. Haya, tuangalie hatua kwa hatua namna ya upikaji wa nyama ya kukaanga ambayo itasindikizwa pamoja na pilau letu ambayo tunalisubiria wakati huu likiendelea kuiva vizuri kwa haraka, lilikuwa limefunikwa na foil.
Hii vitunguu saumu kwa ajili ya kukangia nyama. Ukiweka vitunguu saumu kwenye nyama kukaanga, inakuwa na harufu nzuri, inavutia, inapendeza, inalainika pia. Tayari mafuta yashapata moto, tunaweka
Hiyo ni nini?
tangawizi.
Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia steji mbalimbali katika upishi wa nyama kavu ya ng'ombe ya kukausha ama ya kukaanga. Hii ndiyo Ngomango Food Point, ambapo basi nyama hii inasindikiza pilau letu kama ambavyo umeona stage ya kwanza katika kukaanga nyama hii yamewekwa mafuta ya kupikia, Lakini vimewekwa vitunguu saumu, lakini pia vimewekwa tangawizi. Tangawizi umeona imesagwa kabisa pale na maji maji yake imesagwa kwenye blender ikawekwa pamoja katika mchanganyiko wa mafuta na vitunguu saumu. Lakini pia umepata kuona steji ya kuweka nyanya ya pakti ama wengine wanaita nyanya ya kopo ambayo sasa inafanya nyama pia nayo iwe katika muonekano mzuri. Lakini pia imewekwa ndimu mkata shombo, licha ya kwamba kuna visindikizo vya tangawizi pamoja na vitunguu saumu. Basi mpenzi mtazamaji, hatua ya mwisho ambayo umeona nyama yetu ikawa imewekwa pale katika sufuria kwa ajili ya kukaangwa, kama ambavyo umeona imekaangika na inapendeza. Kabla hatujaonja chakula chetu na nyama yetu hapa, tuwapata maelekezo kutoka kwa mhusika ambaye ameikaanga nyama hii na kutuambia ni vigezo gani ambavyo ametumia kwa kuweka viungo vichache na kuifanya nyama iwe katika muonekano mzuri na kuitwa nyama ya kukaanga, na kuna tofauti gani na wengine. Vigezo gani ambavyo unatumia katika ukaangaji wa nyama?
Sawa kabisa. Vitunguu swaumu kwa ajili ya kukata shombo, nyama iwe na harufu nzuri. Nyanya pakti kwa ajili ya muonekano wa nyama inakuwa brown. Tangawizi kwa ajili ya kukata shombo na kuweka ladha. Ndimu kwa ajili ya shombo na ladha ya nyama.
Aha. Kwa hivyo nyama inakatwa shombo na vitu vitatu. Ama kwa hakika nyama hii itakuwa haina kabisa shombo. Bila shaka umeshuhudia wengine wakikaanga nyama na unaona kuna utofauti kati ya nyama unayokaanga wewe na wanaokaanga wengine.
Sawa kabisa. Kweli upo.
Ndio.
Wengi wakikaanga anaweka labda mafuta tu na chumvi inakuwa nyeusi. Lakini sisi tunaweka viungo vingi ili nyama ipendeze, ivutie, iwe na muonekano mzuri.
Ni nyama ya aina gani ambayo inafaa kukaangwa? Yaani nyama ya ng'ombe, lakini kuna zile nyama wanaita steki, kuna nyingine wanaita nundu. Ni nyama ya aina gani hasa inapendeza kusema hii nyama ya ng'ombe ya aina hii ndio inapendeza kukaanga?
Nyama ambayo inafaa na inapendeza ni nyama mchanganyiko. Sio steki tupu hapana. Ambayo ina mifupa na nyama ya kawaida, mchanganyiko.
Mtazamaji, bila shaka umepata maelekezo ya kutosha kuhusiana na nyama ya kukaanga, na hii inakuwa ni fundisho kwa wale ambao wanakula tu nyama ovyo ovyo ya kukaanga, lakini ukija hapa Ngomango Food Point na utaweza kupata nyama ya kukaanga iliyo safi, isiyokuwa na moshi, isiyokuwa nyeusi, nyama yenye ladha, tena muonekano mzuri. Tuthibitishe muonekano huu wa nyama hii ya ng'ombe. Mtazamaji, nyama ambavyo kama umeiona inavutia kwa kweli, na bila shaka maelekezo ambayo tumepata na ndivyo ambavyo muonekano wa nyama hii inavyoonekana. Ama kwa hakika ni tamu kweli kweli. Mtazamaji, kwa macho nyama hii inavutia. Je, mdomoni na ladha gani? Ama kwa hakika ni laini, tamu, inavutia, haina shombo na inatafunika, naweza kusema hata kwa kibogoyo. Hongera mpishi. Mtazamaji, huu ni mwonekano wetu wa pilau pamoja na nyama ya kukaanga, nyama ya ng'ombe, nyama kavu, ikiwa imependezeshwa pamoja na kachumbari, lakini pia pamoja na mboga ya majani na ndizi pembeni, lakini pia usisahau juice. Karibu.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Leo tumetembelea Ngomango The Food Point, tumepikiwa na mpishi mashuhuri wa pilau pamoja na nyama ya kukaanga, Natasha Ngomango. Mimi naitwa Joyce Sudi na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, na upande wa kamera Sylvester Domba. Hadi wakati mwingine, mara nyingine tena, bye bye.